Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Wadau mbalimbali wameendelea kuikosoa bima mpya ya afya ya SHA wakielezea kuwa mpito wa bima ya NHIF hadi SHA umekumbwa na changamoto na kuendelea kusababisha mahangaiko ya wagonjwa wanaotafuta tiba kwenye vituo mbalimbali vya afya. Shirika la mawakili wanawake FIDA na lile la KELIN linalowaleta walio na virusi vya HIV wameelezea hisia zao. Noel Nabiso ana taarifa zaidi.
Tangu kuanza rasmi kwa mfumo mpya wa bima ya afya ya SHA tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka huu, Wizara ya Afya imenyoshewa kidole cha lawama, kwani wagonjwa wengi wameendelea kukosa matibabu katika hospitali mbalimbali kutokana na kufeli kwa bima hiyo. Shirika la wanasheria wanawake FIDA na lile linaloangazia masuala yanayohusu wanaoishi na virusi vya HIV la KELIN wametoa wito kwa Wizara ya Afya kuweka kipaumbele kampeni za kuhamasisha umma zinazolenga umma, wataalamu wa afya na vituo ili kurejesha imani na uwazi na kuondoa mkanganyiko ulioko katika bima hiyo ya afya.
These issues disproportionately impact vulnerable populations, including persons with disability, minorities, and those living in poverty. We therefore urge the Ministry of Health and the Social Health Authority to prioritize the development of clear operational guidelines.
Inadaiwa kuwa bima hiyo ya SHA ina mapengo mengi na haiwashughulikii ipasavyo makundi ya watu wanaoishi katika mazingira magumu kama vile walemavu na wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Many Kenyans remained uninformed about changes to healthcare access, with facilities refusing to offer services, patients being detained over bills, and chronic illnesses treatment disrupted.
The Social Health Authority should operationalize feedback mechanisms and reimbursement systems for patients forced to make out-of-pocket payments since October.
Noel Nambiswa, KTN News, Nairobi.
Baraza la magavana limetishia kusitisha shughuli.